Anawaweka. Umenielewa? Ukweli kuongea, Mayele ni mshambuliaji mzuri, anavizia na anakaa kwenye possession. Ukweli kuongea, lakini kwamba wasibeze sana Simba. Inonga mtu.
Unaonaje sasa uchezaji wa leo wa Simba? Bado kuna chochote ambacho mnaweza mkakipata kwa msimu huu?
Mpira unadunda, mpira unadunda. Wao wenyewe wanataka kucheza live shooting, hatujui ya kesho yake. Mimi mwenyewe Simba nilisema leo tunakaa. Kwa mchezaji wa Mayele nilisema leo tunafanyaje? Tunakaa. Lakini mwisho wa siku leo Mayele katepeta, ajui anaelekea wapi, ajui kwa magoli wapi, angalii goli wapi. Kweli kuongea.
Asante, nenda kapumzike.
Mnyonge mnyongeni keke mpeni Simba mtu na Inonga mtu. Na leo mchezaji bora Inonga pewe. Vyovyote ndio maana nikwambiaje, ukweli kuongea, Inonga mtu, Inonga mtu, mwacha abakie kwa Inonga. Amefanya kazi kubwa sana, mipira mingi kwa na bloku. Mipira mingi kwa na bloku. Hajacheza kizembe, kajitahidi kaweza hata kule mbele kwa wachezaji hivyo hivyo tulivyocheza kimataifa. Yanga tena za mpira unadunda, haya maisha.
Unazungumziaje kiwango cha Morrison?
Morrison leo kacheza mpira, ila Morrison leo Morrison alicheza Simba na Yanga wanapenda kumtoa mchezoni. Morrison ana hasira za karibu. Umeelewa? Morrison ana hasira karibu na ndio maana kocha aliliona lile jambo. Morrison ni mtu, Morrison anacheza mpira vizuri na ni mchezaji mzuri sana.
Kuna muda mashabiki wa Simba mlikuwa mmepoa sana, yani mpaka karibia mwishoni mwa mchezo ndio mmeanza kunyanyuka. Hii kumaanisha kwamba mmeshangilia draw.
Sasa ngoja nikuulize, hao Yanga wenyewe wamefurahia leo?
Muda wote walikuwa wanashangilia, muda wote walikuwa wanashangilia.
Hao Yanga wenyewe wamechekelea? Hao Yanga wamechekelea?
Muda wote walikuwa wanashangilia.
Hamna, mpira umechezwa, Simba amecheza, ni kwa leo mechi shinda Simba ndo kashinda. Wao Tanzania nzima kwa sasa hivi Mayele mkanisani, madukani, misibani, wapi misibani, kanisani, harusini, Mayele. Lakini leo ameshinda kutetea hapo. Mimi naamini kabisa bi ziada. Mimi na ziada nakata bata. Lakini ukweli leo Mayele angetufunga hapa. Mimi mwenyewe sikuwa ningetoka njia gani.
Kwa hiyo mmekubali kuachia Yanga ubingwa kirahisi.
Ukweli tumefanya makosa huko nyuma. Tutafanya makosa. Ina maana tatu tulisema tulilai hapa angetuweka ndio angechukua ubingwa.
Oya.